Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika kisiwa hiki cha Irugwa. Ndugu zangu wana Irugwa, bahati hii ni bahati ya kipekee sana kutembelewa na viongozi wa kitaifa mara kwa mara. Tumshangilie sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara nyingi amekuwa akifika hapa. Lakini kikubwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuletaji hela. Miradi hii mikubwa inayoletwa katika visiwa vyetu ni roho ya kipekee sana. Miradi hii ingeweza kuishia kwenye mikoa ya mijini huko, lakini mama anafika mpaka kwenye mashina. Nani kama mama? Nichukue nafasi hii kuwaasa ndugu zangu wana Irugwa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais amenipa nafasi hii ya kuhifadhi maliasili zilizopo, kuzisimamia vizuri, lakini tunaendeleza utalii. Mazingira mazuri ni pamoja na uwepo wa hali nzuri ya kimazingira. Sambamba na hilo, mazingira mazuri yanadhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Ninyi ni mashuhuda, jua lilipowaka hapa tulianza kutafutana. Kisiwa hiki ni kisiwa ambacho tumerithishwa ili tuwarithishe vizazi tulivyo navyo hivi na vitakavyokuja. Tuangalie athari ya mazingira tulionayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii tutahakikisha miti inapandwa katika kisiwa hiki cha Irugwa, na tunaomba wananchi wa Irugwa mpokee hii miradi ya upandaji wa miti. Kwanza, kupanda miti kuna faida nyingi. Sifa moja ya kukaa maeneo sahihi ili uweze kupata mazalia ya samaki ni kuwepo na mazingira mazuri ya kuhifadhi, kutunza mazalia ya samaki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesikia wana changamoto kubwa ya kuvamiwa na majambazi huko ziwani, lakini ukiitafuta historia ya hapa utaambiwa samaki walikuwa wanaenda kuvua jirani, lakini mazingira yameharibiwa. Ina maana hatuna miti inayoweza kutunza mazalia ya samaki yakiwemo mayai, chakula cha samaki na kadhalika. Kwa hiyo samaki hawezi kukaa karibu kwa sababu tayari tumeharibu mazingira yake. Sasa ninawaomba wananchi wa Irugwa tuirudishe hii hali kama ilivyokuwa mwanzo, turudishe uoto wa asili ili tuendelee kuvua samaki leo, kesho, na hao watoto tunaowazaa waweze kurithi. Kwa hiyo nitamwelekeza kamishna wa kanda mkoa wa Mwanza atafika hapa, wataangalia maeneo mazuri ya upandaji miti na miti itapandwa Irugwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na hilo, Wizara ya Maliasili tunahamasisha masuala ya utalii. Wilaya ya Ukerewe ni wilaya nzuri sana, imebarikiwa kuwa na fukwe nzuri. Tumeendelea kutangazia wawekezaji waje kuwekeza katika maeneo hayo ili tuweze kuleta watalii katika wilaya yetu hii ya Ukerewe.